Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana hadithi iliyopokelewa na Imran bin Husain radhiyallahu anhu, na pia hadithi hii imepokelewa na Bi Aisha radhiyallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameeleza kuhusu matukio ya mambo ambayo watu watayafanya kabla ya kudhihiri kiyama, na namna gani ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea adhabu watu wa aina hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi hii amesema, fi hadhihi umma, katika ummati huu, yani ummati wake, khasfun, kuna watu watakaodidimizwa chini ya ardhi, wa maskhun, na kuna watu ambao sura zao zitabadilishwa kutoka katika sura za binadamu kwenda katika sura za wanyama, wa kadhfun, na kuna watu watakaopigwa na mawe kutoka mbinguni, mawe ambayo yatateremka kutoka mbinguni. Faqala rajulu minal muslimina, akasema mtu katika maswahaba au akauliza, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, wa mataa dhalik, ni lini yatatokea hayo? Na katika riwaya ya Bi Aisha radhiallahu anha, muulizaji aliuliza, hawa watakaopata adhabu hizi watakuwa wametamka la ilaha illallah? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha dhaharat qiyanu, itakapodhihirishwa miziki, ikawa watu kupiga mziki ni kitu wamekifanya cha kawaida sana. Walmazuf, na matarumbeta na mabendi, ikawa watu ndio wameona ni jambo kubwa, ndio ni biashara kubwa kuanzisha matarumbeta na mabendi mbalimbali. Washuribatul khumur, na unywaji wa pombe, ikawa unywaji wa pombe ni kitu kimefanywa cha kawaida sana. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi ambayo inatupa tahadhari juu ya maisha yetu tunaokwenda nayo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezitaja adhabu tatu ambazo zitawafikia watu. Adhabu ya kwanza ni watu kudidimizwa katika ardhi, wao na nyumba zao na miji yao. Na adhabu ya pili ni watu kubadilishwa sura kutoka katika sura za binadamu kwenda katika sura za wanyama, mtu akageuzwa nyani, akageuzwa nguruwe, kama hivyo. Na adhabu ya tatu ni mawe kuteremka kutoka mbinguni kuja kuwapiga watu duniani. Alipoulizwa hawa ni watu wa aina gani watakao kuwa na adhabu hizi, na je, watu hawa watakuwa wametamka la ilaha illallah? Akasema ndio, lakini ikifikia mahali watu wakadhihirisha miziki, wakaona miziki ni kitu cha kawaida kabisa, miziki ni kitu ambacho katika Uislamu hakifai, lakini watu wakifika mahali wakaona majumbani wanasikiza miziki, kwenye magari wanasikiza miziki, kwenye kila mahali watu ni miziki, kwenye maharusi ni miziki, kwenye kila kitu watu wameweka miziki, basi wajue adhabu hizi zinaweza zikawapata wakati wowote. Halafu watu wa aina ya pili ni watu ambao wameanzisha mabendi, matarumbeta. Na hii tunaona leo kuna watu ambao ni vijana wetu katika Uislamu, lakini wameona maisha yao ili wapate pesa, wapate maisha, lazima waingie katika mabendi na matarumbeta na miziki, na haya ni makosa. Na jambo la tatu ni unywaji wa pombe ukiwa unawekwa hadharani. Zamani watu walikuwa wakilewa, lakini kwa kujificha, lakini leo mtu anaona sifa, anaona fahari yeye kuwa mnywaji wa pombe. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na mambo mabaya, na Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na adhabu zake. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.